Raila naye, mimi ni supporter wa Raila mkubwa, lakini naona ni kama alinisaliti, sababu naona alienda akaungana na huyu msee. Maombi yangu na beliefs zangu zilikuwa ya kwamba Raila Amolo Odinga akiingia kwa hii serikali hakutakuwa na judicial killing. Raila Amolo akiingia kwa hii serikali corruption itapunguka, lakini imeongezeka mpaka kwa CHAN tunaleta siasa. Juu Ruto hataki kuimbiwa one term, anatumia strategy CHAN iko Kenya. Wakenya kuna wenye wako na Airbnbs, kuna wenye wanafanya biashara zenye tunaweza kiinua kiuchumi, lakini mpira pia mnapatia juu hamtaki ile wa Ruto must go, mnapatia ma MCA wa kuimba ati two term, two term. Really? We need development both sides. Hii story ya kuambiwa sijui Homa Bay, nasikia watu wakisema ati Nyanza kuna development. Nyanza, headquarter ya Nyanza sio Homa Bay. Hata watengeneze stadiums ngapi, sisi Wasiaya hatuna kitu ya kuhesabu kwa hii serikali ya William Ruto. Tunaambiwa gavana wetu amepotea. Tunapea serikali ultimatum ya 2 weeks. You have to produce Orenga Jim Wuod Nyamayanga. It does not mean that because Orenga Jim don't want to be in this blood-based government. Na hii chama yetu ya Omaya Democracy Mara Movement, ODM, kuna mtu wa ODM hajainyang'anywa certificate? Asimame aseme mimi kama member wa ODM, hata hao wenye wako wabunge saa hii wamenyang'anywa certificate ya ODM mara ngapi wakienda nomination? So the ODM also is not democracy at its claim it is. Juzi juzi Sifuna saa hii anaongea lugha ya mwananchi. Akaitwa na wakapressure Ruto atoe ka kitu kidogo. Ruto ashatoa kitu kidogo, saa hii wamenyamaza, wanatuambia sijui dialogue. Do we need dialogue to stop this stupidity? William Samoei Ruto umemake maisha imekuwa ngumu bwana, sio tafadhali, sababu saa hii kila kitu, hakuna hata kitu unaweza kula kwa hii serikali. Na kutetea serikali ya William Ruto ni kama kuuza nguruwe Eastleigh. Hakuna vile tunaweza ishi hivi na njaa, alafu unatuambia
Wacha ongea, ulikuwa wapi wewe?
Ni kujibu.
Jibu huyu.
Alafu unatuambia ati unatutengenezea affordable housing. How on earth nitaenda kuishi kwa bedsitter because of affordable housing?